Tupo Disemba, ishara tosha kuwa tumesafiri miezi yote 12 tangu Januari hadi sasa mwezi wa mwisho wa mwaka. Bila shaka tumekuwa na pirka pirka za hapa na pale na changamoto si haba, lakini kwa neema za Bwana twashukuru tuko hai, tukitumai kuaga mwaka huu wa 2025. Ndipo sisi kanisa la Holy Ghost Power Church chini ya nabii wetu Moses Blessed tunakualika tujumuike sote kwa pamoja kuaga mwaka wa 2025 kwa njia ya baraka kwenye mkesha wa mwaka.
No matter how tough it is, you will make it. It's just a lesson. You are in school.
Nilikuwa na cancer from 2023 mwezi wa September. Vile tu nienda kupata report, daktari ameniambia cancer kuna.
Ni mkesha ambaye nira zitavunjika, kilio itaondolewa.
Ulikuja hapa ukiwa na hii issue, unapata mimba ikitoka.
Yeah.
Zilitoka ngapi?
Mingi. The last time I was almost losing my life. Then I sat somewhere, cried to God, and I told him, if I'm going to get pregnant and I'm going to get another miscarriage.
The last one.
Yes.
You are almost losing your life.
I was almost losing my life.
So how did you come to know this place?
I knew this place through my friend that was alikuwa mmoja wa washirika wa hapa.
Ndiye alikuelekeza hapa.
Yes.
Na baada ya kuja tukakuombea.
Ndiyo.
Hiyo pepo ikakuacha.
Eh.
Na sasa ukazaa.
Ndiyo.
Mtoto ni wa miaka ngapi?
Anaelekea mwaka 7. Anaturn miaka 7 next year.
Na machozi yako yatavutwa.
In fact, I'm totally healed. Without your lump hakuna kabisa. Niko kabisa sawa.
Ibada ya mkesha huu itahusisha kupeana mafuta ya upako, yani anointing oil, kushiriki katika meza ya Bwana au kipenda Holy Communion, na kutawazwa miguu au kipenda feet washing. Tupate eneo la Kariobangi North, kando ya jengo la ghorofa ya Mecca Plaza. Nyote mwakaribishwa.